Nataka niwaambie kitu kimoja hapa ambacho watu wengi hamjui. Yaani taifa au tuseme bara tajiri kuliko yote duniani ni Afrika. Afrika ndo bara tajiri kuliko yote duniani. Unaona, wale wenzetu wazungu tunasema ni matajiri kwa sababu walitumia ujanja, walitunyonya, walichukua mababu zetu, walichukua zana zetu nyingi, unaona, wakapeleka kwao. Waliopeleka kwao wakaiba madini yetu mengi, wakapeleka kwao. Ko japo kuwa waliiba sana, bado mpaka saizi bado wanategemea Afrika. Wale ni maskini wa kutupwa, na ndo maana Mungu akawapa akili wawe na akili, kwa sababu mataifa ya wazungu, mataifa yote ya Ulaya nani, mataifa tuseme tu Europe, Amerika, Amerika Kusini, Asia, wote hao ni maskini wa kutupwa, na ndio maana vitu vingi wanategemea kutoka Afrika. Wanatengeneza kwao, lakini vingi wanakuja kuchukulia Afrika. Ukitaka kuona hata wanyama wengi duniani wapo Afrika. Bara la Afrika ndo linajivunia kuwa na wanyama wengi. Bara la Afrika linajivunia kuwa na madini mengi. Ndio maana wale wanatumia akili kutuchanganya sisi tuendelee kupigana, tuendelee ili tusifaidi baraka alizotuachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitupa baraka moja kubwa sana. Yaani ina maana yaani sawa sana kwamba bustani ya Edeni ilipopotea katika uso wa dunia, Mungu alikuja kuificha Afrika. Maana bustani ya Edeni ilikuwa na kila kitu, lakini Mungu akaamua kuificha Afrika, na ndio maana Afrika tuna utajiri mkubwa. Lakini wenzetu kwa sababu Mungu aliwapa akili, wakatupita kwa nyuma kuja kututawala sisi, kuja kuiba. Wakaiba vitu vingi sana Afrika, na mpaka sasa bado tunaibiwa, kwa sababu hata vitu wanavyotuletea sio sahihi, bado tunaibiwa mpaka saizi, tunaibiwa madini, tunaibiwa vitu vingi. Wanatuletea misaada, lakini wao wanachimba madini, wanatengeneza magonjwa ili si tuumwe, wao waje wachimbe makaa ya mawe. Makaa ya mawe mengi sana humo, wanachimba makaa ya mawe wenyewe humo, wanapata mpaka dhahabu humo kwenye makaa ya mawe, lakini sisi hatujui kinachoendelea. Sisi tumewapa tu makaa ya mawe wachimbe, hakuna serikali kule kwamba inafuatilia kinachoendelea kule. Wale wanachimba ni siri yao huko, wanapata madini, wanapata nini, vitu vingi wanavipata kupitia makaa ya mawe huko. Sisi hatujui kinacho.